Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya na unaendelea vizuri huko uliko na unakotupata kwa usikivu mzuri kabisa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kukaribisha katika chaneli hii ambapo unaweza kupata taarifa mbalimbali zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Lakini moja kwa moja tuanzie katika habari ambazo tumeweza kukusogezea siku hii ya leo. Lakini kabla ya kuanza, nikukumbushe kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi. Hewa, naitwa Junior, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kutoka kule nchini Tanzania ambapo wakuu wa nchi za Afrika wakutana Tanzania kujadili kuhusu nishati. Wakati mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati ukianza leo jijini Dar es Salaam, ulinzi na usalama umeendelea kuimarishwa nchini humo kufuatia hatua ya mkutano huo wa kujadili nishati nchini Tanzania, ambapo katika maeneo mbalimbali huku shughuli mbalimbali za kiuchumi zikiendelea, hali kadhalika usafiri nafuu yaani bajaji na bodaboda umesitishwa kwa baadhi ya maeneo ya jiji baada ya kuzuiwa kuingia katikati ya jiji kwa siku mbili. Kufuatia tamko la juzi, barabara kuu 9 zinazoelekea katikati ya jiji zimefungwa, shule za umma na nyingi za binafsi zimefungwa, pamoja na shughuli mbalimbali katika ofisi za umma nazo zimesimama, huku watumishi wa umma wakihimizwa kufanya kazi zao huko majumbani. Kwa mujibu wa wataalamu wa kiuchumi, ujio wa ugeni huu mkubwa wakiwemo wakuu wa nchi na viongozi wa taasisi kubwa ulimwenguni utaitangaza Tanzania na fursa zake, hivyo kurahisisha upatikanaji wa wawekezaji na hatimaye kuzalisha ajira nchini humo Tanzania. Kwa mujibu wa nchi mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati, mkutano huo unalenga kuongeza uunganishaji wa nishati kwa Waafrika milioni 300 ifikapo mwaka 2030. Zaidi ya wakuu wa nchi 25 na mawaziri 60 wanatarajiwa kuwa sehemu ya mkutano huo wa siku mbili. Hata hivyo, kikubwa ambacho kimeweza kuteka attention au kuweta watu kutaka kujua nini kinaendelea katika mkutano huu ni baada ya rais wa Burkina Faso kuwa kivutio kwa Watanzania kutokana na mavazi yake na muonekano wake, akiwa na muonekano sawa na wanajeshi wake. Huyu ni rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore ambaye ni kapteni. Amekuwa kivutio kwa Watanzania kwa utaratibu wake wa kuvaa kombati za kijeshi pamoja na kutembea na bastola kiunoni mwake, tofauti na marais wengine. Ni miongoni mwa marais 25 watakaohudhuria mkutano wa kimataifa kuhusu nishati. Hata hivyo, rais huyo wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore ambaye ni rais wa mpito wa Burkina Faso ni rais mdogo kuliko wote Afrika ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 34. Ameingia madarakani baada ya mapinduzi ya kijeshi huko nchini kwao. Hata hivyo, kapteni huyu atashiriki mkutano huu wa wakuu wa nchi za Afrika katika mkutano wa kujadili nishati nchini Tanzania. Mwanahabari wangu, taarifa hizi ambazo tumeweza kukusogezea ni kile kutoka katika nchi ya Tanzania kinachodaiwa kuwa ni mkutano wa kujadili kuhusu nishati, na huyo ni moja kati ya marais katika nchi za Afrika watakaoshiriki mkutano huu utakaofanyika jijini Dar es Salaam. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini unapokaribia kumaliza kusikiliza taarifa hizi ambazo tumeweza kusogezea, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumekusogezea taarifa hizi. Hewa, naitwa Junior, ulikuwa nami nikikuletea makala hii mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Nikukumbushe usisahau kubonyeza alama neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako, like, share pamoja na kucomment. Usiache kusahau kuniandikia ujumbe wako mfupi chini kwenye comment. Kutokea hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyoendelea katika chaneli yako hii pendwa. Nikutakia siku njema, bye bye.